Wewe unatakiwa utoe mchango mkubwa kama kaka wa familia.
Kwa kuwa mke wake itampa mimba mimi. Kwa hiyo mmeniita hapa tufanye kikao au tuongelee mchango wangu?
Kaka, hata kama wewe ndo mkubwa wa familia, ndo mchango usitoe na upo kwenye kamati.
Kwenye kamati na kamatia nini? Maisha yangu ameshanikamata, sihemi sipumui, nipo nipo tu kama ushuzi wa mlinzi. Ehe, yani swala la mchango nitatoa 20,000, ila hiyo laki ya kamati kamatieni wenyewe. Sina laki ya kuchangia vyakula mimi.
Unaongea maneno gani mbele ya mdogo wake na mwanamke? Akifikisha taarifa upande wa pili, si utaona kazi wa gaigai. Hivi kwa hali hii dadangu atakaa na amani kweli?
Kwani tunamuoa familia nzima? We naye mdogo wake mwali kishanta kweli rafiki yangu. Kikao cha upande wa mume wewe kinakuhusu nini? Hawajakwambia familia nzima tuna mashetani, kila mmoja na shetani lake. Langu la kusuuza sio jielewa. Sasa jichanganye.
Kaka, nakushangaa harusi yangu unanionyesha nini mbele ya watu? Yaani ukiona bia unakunywa zaidi ya hela uliochangia. Tumekuchoka bwana, hata usini pia usije.
Siji nije wapi kwanza kwenye harusi ya ndugu Ubwabwa? Ugali hauwezi na shetani lako la ngono na ulingo. Kila mwaka tunakuchangia tu, kazi yako ni kuoa na kupiga na kuwacha. Pumbavu! Yaani unararua nguo za ndani za watoto wa watu, unawapaka masinduli ya ukahaba afu unawaacha. Na ninakwambia huyu uliyempata ajua mwakani atakuwa kwao, na hapa mtakuwa tena kama wanakamata umalaya kwa mali nyingine tena kuchangia tena. Kila mwaka nitoe laki na nalima noti mimi na kisima cha shilingi ndani. Sasa nikome kunidaidai mimi. Kaoweni kama mmeenda kuoa kaoweni, shakalabumba mlipata ajua wiki ijayo itakuwa kwao ishaachwa.
Liachwe limbwa au tena mkome dadangu. Yaani nipo hapa bado muita dadangu limbwa lile. Shika adabu yako wewe mzee, chumvi zako hizo zila za uzee katafuta sehemu ya kuzimwagia, sio kwa familia yetu. Don't you ever ever say stupid thing to my sister.
Hivi na wewe unaona kabisa mamba azuru ndugu zake. Wewe ndo kwanza wasubiri kuhesabu meno yake. Kwa dada yako gani kwanza? Picha imetuma kwenye grupu la familia, nimeingia ghafla nikajua stika ya giza, kumbe mkwe mlikuwa mnamosha mafuta ya bunduki. Eti Black Beauty ni natural kwa unatural gani na beauty gani na ile miguu kama pikipiki imepata ajali ya shock hapo zikapinda. Kichwa ndo hicho kikubwa, macho madogo, ni dadao madafu. Shepu ndo taba Maulana kama mabega ya kuku imepigwa jegi shepu. Ndo ulitoe mchango mimi kaona mavitu ya ajabu. Matumbili wenzake hapa huko Mikumi na Serengeti, yeye ang'ania ndoa. Si akaninginie nao huko.
Kaka, huyo ni shemeji yangu.
Kwa hiyo nizimie, nife au nilie, shemeji yako ndo akulupukia watu wasiojua. Acha apate vyake au nihamie kwako, umependa usia niliompa. Umechoka michango eti? Au niende ukweli nikakinukishe. Hicho kishompompo kimeniita mimi mzee na kunywa uji wa grisi. Eti chumvi zangu nitafute sehemu pa kuzimwagia, naenda kuzimwagia ukweni sasa.
Baba, kaka, shemeji, nisameheni mimi jamani, msiende nyumbani, nisameheni mimi.
Pumbavu! Na ukiolewa hii miaka ya karibu labda akuoe kipofu, unaonekana kabisa ni kakaba kaliko kubu. Na wewe utachukua hela yangu 20,000 au niondoke nayo?
Nani kaka? Hapana, utakuja tu ukumbini usilipe.
Ili mniseme kwenye grupu, kaka amekunywa bia hajachangia, kanywa bia 10 hajachangia hata 100. Sasa hiyo 20,000 ni ya bia 10. Sasa ndugu anajijua, anajua ulevi wangu kwa umakini, aongee sijachangia. Tutasimamisha shughuli kwa muda.